Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi, ambapo hapa unapopaona sio Msimbazi, hapa ni kituo kipya Gongo la Mboto. Yani kwa sasa hivi maji yanasimama na kutengeneza fomula hiyo ambayo unaiona hapo. Unavyoona ni msikitini pale Gongo la Mboto, kituo kipya msikitini, ambapo maarufu kama msikiti wa mashine ya maji, lakini si tuna wenyewe unajulikana kama msikiti wa Answari. Lakini unavyoona hapo ni maji ambayo yametawala na kuishi hapo, si hapo tu, bali mpaka nyumba zilizokuwa nyuma ya msikiti na maeneo yake yametawaliwa na maji. Hiyo ni kwa sababu tu mvua ulionyesha jana usiku na kutengeneza, na vilevile mifereji iliyochimbwa katika muundo huu wa barabara ya mwendokasi haipitishi maji. Na hapo Watanzania wengi, watu wengi wameshindwa kupata usafiri wa kuelekea mikazini kwa sababu ya maji ambayo hayo yalotuama. Hii inatupa picha gani ama inatutengenezea formula gani kwa wakazi sisi wa Gongo la Mboto? Hii hapa ni taswira ya mboni zinazohitajika kufunguliwa kwa muono wa watu ambao wao wanatuzunguka, hasa uongozi wetu. Viongozi mara nyingi sana wanapoteza maboya, wanatuferisha, kutuferisha katika ujenzi au na matatizo mengine. Ndio hiko kichwa kilichotokea lelini, ambapo hakuna kivuko cha kuvuka kwa watembea kwa miguu kutoka Gongo la Mboto kituo kipya mpaka maeneo ya magereza na kiunga chake, hakuna kituo cha kuvuka kwa mwendo kasi, ambayo hiyo inapitia leli. Lakini leo vile vile inakuja kutokea mvua kwamba kutambulishwa kwamba mnachokitengeneza si sahihi ama ni sahihi. Na hapo mbele unavyoona ni msikiti huo ambaye maji yameingia mpaka ndani. Yaani ninavyokuambia maji yapo mpaka ndani ya msikiti. Watu wameshindwa kufanya ibada kuanzia usiku mpaka saa hizi. Maji yametuama, maji yamepumzika, maji yamekaa sehemu moja. Sasa hapo ndio msikiti unakuja. Ukiangalia ukuta, picha ya mwanzo inakuonyesha ukuta upo, ukuta zote mbili, lakini picha ya pili inakuonyesha ukuta umedondoka wa msikitini. Ni kwa sababu gani? Ni maafa, na hayo ni matatizo ya hayo maji. Na hapo tukawa watu vijana wakawafuata Wachina kuambia msipumzike wala msilale, twendeni mkaone maafa. Ndo hao Wachina sasa hivi wanatengenyua na kutoboa kitobo ambayo hiyo ipitishe maji, ndo kidogo unaona wafadhali. Mimi na wewe Mtanzania mwenzangu, ni nini tunafanya ama ni nini tunahitaji? Hebu weka comment yako na utuambie katika kutaka kutengeneza formula, basi tutengenezee miundombinu ambayo inaweza ikatutoa katika sehemu.
Kutupeleka sehemu nyingine. Ni mimi mtangazaji wako Kaburinyo Fanjo, ukiniita mkongwe pia na enjoy sana. Hebu angalia picha nzima halafu utupe majibu, weka comment yako, like na kucomment hata kushare, ili mradi tuangalie tunakupata mwelekeo wa nyinyi mnasemaje kuhusu maafa mazima hayo yanayotokea. Hii ni JL TV.